Zetu. Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Kwa kuwa kuna kamati za ulinzi na usalama ya mikoa na wilaya na hufanya maamuzi dhidi ya wananchi, na baadhi ya maamuzi hayo hulalamikiwa na wananchi, na wananchi hawa hufikisha maamuzi yao wanayolalamikia kwa mbunge waliomchagua wao. Je, serikali haioni sasa umefika wakati wa kutathmini orodha ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ili mbunge awe miongoni mwao wa kuleta uelewa wa pamoja?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sima, mbunge wa Singida mjini, kama ifuatavyo. Kamati ya Ulinzi na Usalama ambazo najua ziko katika ngazi tatu, iko kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ya mkoa na ya taifa, imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa, ambao kwa mujibu wa sheria ile imeainisha moja kwa moja wajumbe wanaoingia kwenye kamati hizo, na wajumbe hawa pia ni wale wakuu wa vyombo vya usalama nchini. Na mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Majukumu yaliyoko pale ni kuangalia hali ya usalama ya undani wa eneo husika, kama ni wilaya, kama ni mkoa au kitaifa. Na wale wote ni wakuu wa vyombo kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ni mwakilishi wa wananchi kisiasa, lakini sheria ile haijabana wananchi akiwemo Mheshimiwa mbunge kwenda kushauri, kutoa taarifa kwa kamati ili kamati iweze kufanyia kazi yake. Kwa hiyo utakuta kutokana na hiyo sheria na masharti ya sheria ile ya wale wajumbe kwamba lazima wawe wakuu wa vyombo vya usalama nchini au kwenye eneo husika, utakuta mbunge sasa sio mkuu wa usalama, yeye ni mwakilishi wa siasa wa wananchi kisiasa kwenye eneo lile. Lakini wazo zuri kama unafikiria kwamba serikali ione namna ya kumshirikisha mbunge, lakini kwa sasa bado mheshimiwa mbunge unawajibika kuangalia usalama wa nchi, na unapoona kuna madhara nenda kwa mmoja kati ya wakuu wa vyombo kutoa taarifa ili kamati ya ulinzi ya usalama iliyoko sasa kisheria iweze kutumia taarifa zako kuweza kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania wote kushirikiana kikamilifu na kamati zetu za ulinzi na usalama kwenye ngazi tulimo ili kutoa taarifa za hali ya kuhatarisha usalama uliopo kwenye maeneo hayo. Tumeona ambavyo wananchi wamejitoa sana hivi karibuni palipotokea mauaji yale ambayo yamesababishwa na watu tu walioamua kupoteza maisha wenzao, lakini wananchi ndio ambao wameweza kusaidia vyombo vya usalama kutoa taarifa na hatimaye tunaendelea kuwapata mmoja baada ya mwingine katika kupata mawazo na kutusaidia pia kusaidia kamati za ulinzi na usalama kutoa taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo chombo kile ni cha sheria na wajumbe wote ni wa kisheria, na wazo lako tumelichukua.
Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuuliza swali langu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wabunge wenzangu humu ndani, sote tunafahamu kwamba Kiswahili ndio njia mojawapo na lugha mojawapo tunayoitumia kwa mawasiliano nchi nzima, na hali kadhalika Kiswahili kimeweza kuandikwa na wataalam na wabobezi wa lugha hii akiwemo hayati Mwalimu Nyerere, Shaban Robert, Profesa Ibrahim Nurdin Hussein na wengine wengi. Je, serikali inakienzi vipi Kiswahili na imejipanga vipi kuzidi kukiimarisha na kuwatayarisha wataalamu wengine ili waweze kuiuza lugha hiyo ya Kiswahili katika nchi nyingine duniani ambayo itatoa ajira na itaendeleza lugha yetu ya Kiswahili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Vulu mbunge kama ifuatavyo. Nami niungane naye kwamba Kiswahili ni lugha muhimu sasa duniani na inasaidia sana kupanua ajira, lakini nataka kujua serikali yetu imejipanga vipi kukiendeleza zaidi na kupanua wigo wa matumizi yake. Kwanza, serikali nchini imeamua kwamba Kiswahili ndio iwe lugha rasmi ambayo inatumika pia hata kwenye taasisi mbalimbali kama vile bunge, mikutano ya hadhara, lakini pia kwenye session zetu, lakini pia ndio kinachofundishwa kwenye shule zetu na sasa kinaingia mpaka vyuo vikuu. Lakini pia Kiswahili kwa sasa kinaendelea kupanua wigo kwa lugha rasmi kwenye eneo letu la Afrika Mashariki, na wakuu wetu wa nchi hizi sasa wanatumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano kwenye mikutano yao. Kwa hiyo ni jitihada ya nchi katika kupanua lugha ya Kiswahili na sasa kimeingia Afrika Mashariki. Lakini nafurahi kuwaambia Watanzania kwamba Kiswahili sasa upana wa kuzungumzwa umeongezeka. Leo tunashuhudia mataifa yote duniani Kiswahili kinafundishwa kwenye vyuo vikuu vikubwa duniani. Lakini Kiswahili nacho sasa kinatumika hata kwenye mawasiliano kupitia redio kubwa Ujerumani, Marekani, Uingereza na maeneo mengine kupitia BBC na Tanzania. Kwa hiyo Kiswahili kinakuwa, na jitihada hizi ni za serikali kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapanuka. Mkakati ambao tunao sasa ni kukifanya Kiswahili hiki kitumike pia na mikutano ya kimataifa kwa kupeleka pia watafasiri, ili kiweze watu wetu wanapokwenda nchi ya nje watumie lugha ya Kiswahili kama ambavyo tunashuhudia watu wa mataifa mengine wanaokuja nchini wanatumia lugha zao, alafu mwingine anafanya kazi ya kutafasiri. Tukishafika hapo tutakuwa tumeshapanua sana wigo wa ajira kwa vijana wetu, kwa watu ambao watakuwa tayari kuingia kwenye ajira hii ya kutafasiri lugha pale ambako kiongozi anapokwenda nje au kwenye mikutano anazungumza Kiswahili. Lakini Kiswahili hiki hapa ndani ya nchi, kila chuo kikuu kimeanzisha kitivo au idara ya Kiswahili ambayo pia inasimamia uboreshaji. Kuna ile taasisi iliyoko ndani ya Wizara ya Habari ya Kiswahili. Kwa hiyo mkakati huu ndio ambao unathibitisha kabisa kwamba serikali inayo nia ya dhati ya kupanua Kiswahili kiweze kuzungumzwa duniani kote, lakini pia kiweze kutoa ajira kwa kutoa hata walimu kwenda kufundisha nchi za nje. Tunao wenye diploma, digrii na madokta na maprofesa wa Kiswahili sasa wanafundisha kwenye vyuo vingine vya nchi ya nje. Hiyo ndio mikakati ya serikali katika kupanua Kiswahili chetu.
Mheshimiwa Vulu, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini bado naomba kupata maelezo zaidi. Ni lini sasa serikali yetu imejipanga kuchukua wataalamu wetu, vijana wetu waliobobea katika Kiswahili ili waweze kwenda kufundisha nchi nyingine iwe kama sehemu ya ajira?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa Vulu mbunge kama ifuatavyo. Na kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu langu la awali kwamba Kiswahili sasa baada ya kuwa kinafundishwa ndani ya nchi kutoka ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu, tayari tumeshazalisha madokta, maprofesa wenye ngazi ya diploma na tayari ajira zimeshaanza. Tumeshapeleka walimu Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda wanafundisha Kiswahili, na wengine wameenda Uingereza, Marekani na Ufaransa, ambako pia Kiswahili hicho sasa baada ya kuwa tumepeleka watu wetu kinaanza kutumika vizuri kwenye vyombo vya habari. Ziko redio mbalimbali duniani zinatumia lugha ya Kiswahili, viko vyuo vikuu vinafundisha lugha ya Kiswahili huko China. Kwa hiyo ni dalili kwamba tumeshawazalisha wataalamu wengi wa Tanzania wengi na wameshaanza kupata ajira kufundisha nje ya nchi, na ndio kwa sababu Kiswahili sasa kinakuwa. Kama sijakosea, Kiswahili duniani kama sio cha sita ni cha nane. Ukianza kupanga zile lugha zote duniani, ila Kiswahili kimechukua nafasi ya 8 au ya 6 duniani, sina takwimu sahihi, lakini kiko juu ukilinganisha na lugha nyingine duniani katika kutupanua wigo wa matumizi yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante, muda wetu umekwisha.